Na kiongozi wa ODM Raila Odinga ni miongoni mwa wanasiasa ambao wametuma risala za rambirambi kwa raia wa Cuba kutokana na kifo cha Fidel Castro. Raila ambaye alimtaja mwanawe wa kwanza Fidel Castro ametambua hayati kuwa mwanamapinduzi halisi. Raila amesema kwamba Castro alikuwa kiongozi ambaye alikuwa radhi kutofautiana na jamii ya kimataifa na kushikilia itikadi zake bila kubabaika.
You need to know that Fidel Castro is the person, one of those people who stood with Africa at the time of need, at the time of colonial oppression, at the time of racial oppression, apartheid in South Africa. It is Fidel Castro who stood with the Africans. That's why Mandela revered and respected Fidel Castro.
Kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula amesema kwamba wananchi wanatakiwa kukiondoa mamlakani chama cha Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika hafla ya baraza la kitaifa la chama hicho, Wetangula amesema kwamba ataendelea kufanya kazi pamoja na vinara wenzake wa CORD ambao ni Raila Odinga na Kalonzo Musyoka.
This is the party that fought to remove 2A because the heroes of the war against 2A were the people who formed this party. This is the party that has, with other Kenyans of goodwill, brought a new constitution. I stand before you to assure you that what our forefathers fought for, what you stand for, what Kenyans expect us to stand for and to do for this country, I will adhere faithfully and truly to that script. To do anything different is a betrayal to the people who have made us what we are. And we are going to walk this journey, not without tribulations, not without temptations, but like I've said before, Stephen Kalonzo, Raila Odinga, and Weta were expected to go different ways after elections because the greedy leaders of Jubilee, who espouse and embrace the hyena syndrome, believe that you can only share when you are looting. As we are sharing the dreams of this country, we are sharing the aspirations of this country, and we are sharing the future of this country. And we will do so to achieve the goals and the valid dreams of the people of Kenya.
Na mbunge wa Tigania Mashariki Mpuru Aburi amesema yuko tayari kwa uchaguzi mdogo katika eneo bunge lake baada ya kiongozi wa ODM kuwataka wabunge waasi wa ODM kutafuta ridhaa ya wananchi kwa uchaguzi mdogo. Wakati huo huo, naibu wa rais William Ruto anazidi kumtaka Raila Odinga kumaliza ufisadi katika kaunti ambazo zinaongozwa na CORD. Mwanahabari wetu Nick Wambua anaarifu.
Tupige makofi.
Kinara wa CORD Raila Odinga anazidi kupata upinzani kutoka pande mbalimbali. Sio vita dhidi ya ufisadi, ila pia suala la waasi linaumisha kichwa. Mbunge wa Tigania Mashariki Mpuru Aburi amesisitiza kuwa hamuogopi Bwana Odinga ambaye ametofautiana naye katika sera za kisiasa.
Amesema kwamba amesamea wengine wote, lakini Mpuru Aburi lazima tuende by election. Lakini nimwambia kwamba mimi niko hapa kusupport Uhuru Kenyatta na William Ruto, na hakuna shortcut. Hakuna shortcut.
Mbunge huyo anadai kuwa Raila na kisasi naye na kwamba ametangaza hadharani kuwa lazima uchaguzi mdogo ufanyike katika eneo bunge lake.
Kama ni by election Watigania hizi ndio walinichagua, mimi sikupewa kura na Wajaluo. Na hiyo nimemaliza.
Wakati huo huo, naibu wa rais William Ruto anazidi kumkaba koo Raila Odinga akidai kuwa kaunti zilizoongozwa na magavana wa CORD zina uvundo wa ufisadi. Wakati huo Raila yukimya.
While he is in Mumias to explain to the people of Mumias the corruption that brought Mumias to its knees, which he knows, And which he and his colleagues and his compatriots are beneficiaries.
Aden Duale hakuachwa nyuma pale alipotangaza nia yake ya kumjadili Raila Odinga bungeni kwa masuala ya kukinga ufisadi katika kaunti ngome za CORD.
So Raila Odinga, you were throwing stones. Little did you know that the Auditor General, who you always defend, was coming for your governors.
Na ndivyo naambia Raila Amolo Odinga, hiyo mambo unaongea ya corruption, wewe ndio corrupt namba moja katika nchi yetu ya Kenya.
Raila amekuwa akikosoa serikali ya Jubilee kwa madai ya ufisadi, lakini kizungumkuti ni pale madai haya dhidi ya upande wa CORD yanapoendelea kuongezeka siku nenda siku rudi, kinara wake akiwa kimya. Nicholas Wambua, KTN News.
Na gavana wa Meru Peter Munya alifanya kampeni ya kuhamasisha wenyeji wa Meru na viunga vyake kuhusu chama cha PNU ambacho alisema atakitumia katika uchaguzi mkuu ujao kutetea kiti cha ugavana wa Meru. Msafara wa PNU ulipitia katika sehemu mbalimbali za Meru huku Munya akishutumu chama cha Jubilee kwa kujaribu kulazimisha PNU kuvunjiliwa mbali ili ajiunge nacho. Munya atakabiliana na seneta wa Meru Kiraitu Murungi ambaye ametangaza kuwania ugavana wa Meru kwa tiketi ya chama cha Jubilee.
Leo ni siku kubwa kwetu hapa Meru. Tumeleta chama cha Wameru ambazo zitatufikisha kule tulisema tunataka kwenda 2022. Kuna wale walikuwa wametuwekea vizingiti huko, wanatupeleka kotini, hawataki tuwe na chama, lakini tuwaambia Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema. Leo tuko na chama chetu ya kisiasa ambayo itatupeleka huko tunataka kwenda.
Viongozi mbalimbali wanaoegemea chama cha Jubilee wameshiriki katika hafla ya uzinduzi wa azma ya mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau kutaka kuwa gavana wa Murang'a. Miongoni mwa viongozi hao wanajumuisha kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale, seneta wa Murang'a Kembi Gitura, naibu gavana Gakure Monyo miongoni mwa wengine. Kadhalika wabunge wanne kati ya saba katika kaunti Murang'a wamefika katika hafla hiyo. Gavana wa sasa ni Mwangi wa Iria.
I would want to let the people of Murang'a know exactly what I have in store for them, just in case they vote for me. And I'm almost very confident right now that they're going to vote for me in coming elections. And I didn't want to just go to them without any clear way of telling them exactly what they would expect from me. And therefore, what I embarked on doing is to come up with a plan of action, including a manifesto, which details exactly what we intend to do in the next 5 years. And that is basically what we came in to do here. Of course, you understand there were some problems there, including some people trying to block me from coming to hold this function today. God is great. We are able to hold it today. And again, I would want to tell all Kenyans, irrespective of their political affiliations, it is time for us to start talking in one language. It is time for us to love each other and know that leadership comes from God. And above all, we must at all times, and especially here in Murang'a when they start pouring manure, we must start playing mature politics and not manure politics.
Na mtazamaji, basi tuungane na mwanahabari wetu Carol Nderi ambaye anahudhuria hafla hiyo ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi mkutano huo unavyoendelea. Carol Nderi, wapo unanipata, basi zamu hii ni yako, tueleze mkutano huo unaendelea vipi na ni akina nani ambao wamehudhuria mkutano huo?
Naam, asante sana mwenzangu Mary Kilobi. Mkutano huu umekamilika sasa hivi na ulifanyika katika uwanja wa Mumbi katika kaunti ya Murang'a. Bila shaka inadhihirika wazi kwamba joto la kisiasa linazidi kuchacha katika kaunti hii, limepaa kabisa. Jamleck Kamau ambaye ndiye mbunge wa Kigumo ndio ametangaza azma yake au nia yake ya kuwania kiti cha ugavana wa Murang'a, na itakuwa muhimu kutaja kwamba naibu gavana wa sasa ambaye ni naibu wa Mwangi wa Iria amekuja kuhudhuria hafla hii ya Jamleck Kamau na ndiye Gakure Monyo pamoja na seneta wa Murang'a Kembi Gitura.
Na kwa wabunge 7 wa kaunti ya Murang'a, 4 wamekuwa hapa akiwemo Jamleck mwenyewe, kumekuwa na Alice Wahome wa Kandara, Kamande Wambugu wa Maragua na Irungu Kang'ata ambaye pia ni mbunge hapa katika kaunti ya Murang'a. Watatu pamoja na Jamleck ni 4. Kwa hivyo Mary, kama unatazama taswira hiyo, bila shaka ni siasa ambazo zimechacha kabisa. Na viongozi wengine ambao wamehudhuria hafla hii ya uzinduzi wa manifesto ya Jamleck Kamau, kumekuwa na Aden Duale, kiongozi walio wengi, kumekuwa na Rachel Shebesh, Mary Wambui ambaye ni mbunge wa Othaya, kumekuwa na wengine wengi ambao wamefika. Wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Murang'a, yani MCAs wamekuwa ni 10. Kumekuwa pia na Sabina Chege ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Murang'a. Unaona kwamba viongozi waliochaguliwa ambao wanahudumu katika serikali ya sasa wamefika katika hafla hii ya Kamau. Ni siasa kweli zinazidi kutokota. Naye Jamleck Kamau amesema kwamba atabadilisha maisha ya wakazi wa kaunti ya Murang'a. Ametaja mambo kadha wa kadha ambayo yako katika manifesto yake, ikiwa ni pamoja na kijumla kuinua maisha ya watu wa Murang'a, kukarabati barabara, ujenzi wa vyuo vikuu, ujenzi wa shule, pamoja na kuboresha afya ya watu, maji. Wanasema kwamba kwa sasa gharama ya maji kwa watumizi wa Murang'a ni ya juu, atataka kupunguzwa, hili lipunguzwe, hasa ikizingatiwa kuwa kaunti ya Nairobi 80% ya maji ya kaunti ya Nairobi yanatoka katika kaunti ya Murang'a, na mambo mengine sana ambayo yamekuwa ni tuseme tu ni kipindi cha siasa ambacho kimeanza na kimeanza kwa mbwembwe na nderemo. Mary Kilobi.
Nderi, wiki ambayo imekwisha kulikuwa na madai kwamba magunia ya mbolea yalikuwa yamemwagwa katika uwanja huo ili kumzuia Jamleck kuweza kutua. Je, ni ukweli? Na kama ni ukweli, ilikuwaje tena ikaondolewa?
Naam, Kilobi, bila shaka hilo ni jambo ambalo lilikuwa limezua utata. Jamleck Kamau kwanza kabisa alikuwa ameomba ruhusa kutoka kwa serikali ya kaunti ya Murang'a kutumia uwanja wa General Ihura, uwanja mkubwa, lakini anasema kwamba alinyimwa ruhusa, ndiposa akaamua kubadilisha mahala ambapo wangefanyia uzinduzi ule na kwenda katika uwanja wa Mumbi. Kule nako tena ikadaiwa kwamba Mwangi wa Iria, gavana wa Murang'a, eti anataka kumwaga mbolea na kupanda nyasi katika uwanja wa Mumbi. Unaona siasa zikichezwa pale, au ndivyo wengi wanakisi kwamba matukio hayo. Lakini kweli Jamleck Kamau katika hotuba yake amesema ni anashukuru Mungu kwamba hafla hii imeweza kufanyika leo licha ya mipango hiyo iliyokuwepo kwamba kulikuwa na madai ya nyasi kupandwa katika uwanja wa Mumbi. Kwa hivyo nyasi hizo hazijapandwa leo Mary, lakini hafla hiyo yenyewe imefanyika, na anasema kwamba General Ihura alikokuwa amenyimwa ruhusa ya kufanyia hafla hii, anasema yeye mwenyewe Jamleck kwamba hakuna kitu ambacho kinatendeka leo katika uwanja huo, na hajui ni kwa nini alinyimwa fursa ya kufanyia uzinduzi wa manifesto yake kule. Na Mary, ni siasa tu ambazo bila shaka hapa katika kaunti ya Murang'a zinachacha kabisa, na sisi kama KTN tutaendelea kukujuza yote yanayochipuka, mambo yote yanayojiri. Tuko ngangari kuwajuza watazamaji wetu kuhusu mambo yanayoendelea na siasa za eneo la kati. Mary.
Asante sana Carol Nderi. Na mtazamaji, Carol Nderi ataweza kutuandalia taarifa hiyo na tutakuletea kwa ukamilifu mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo wikendi. Na tukiendelea na taarifa zetu, viongozi kutoka eneo la Magharibi wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong wamewataka wenzao wa mrengo wa Jubilee kukoma kumhusisha kinara wa CORD wanapozungumzia kaunti za CORD ambazo zinatajwa kuwa fisadi. Viongozi hao wamedai kwamba Jubilee inatafuta mbinu zozote za kummaliza kisiasa kiongozi wa ODM Raila Odinga kabla ya kuchuana naye katika uchaguzi mkuu ujao. Walikuwa wakihudhuria hafla ya kutawazwa kwa makasisi wanne katika kanisa Katoliki la Sirimba, eneo bunge la Budalangi. Hafla hiyo iliongozwa na Askofu Norman Kingo wa Dayosisi ya Bungoma.
Kuna mashirika ya serikali, kuna Auditor General, kuna CID, kuna EACC na hizo zote. Hiyo ndio kazi yao, sio kazi ya Raila. Raila ana uhuru ya kusema vile anataka, lakini kuna zile institutions ambazo zimepatiwa jukumu kikatiba kuangalia ufisadi, kwa sababu hizi maneno sasa ni side shows tu nataka kuonyesha kuna njama ya kuangamiza hawa. Ni njama kwa sababu kwanza wanataka kuonyesha kwamba gavana ni wezi, ugatuzi, tumegatua Ufisadi, kwa hivyo serikali kuu ndio inatakikana uongoze nchi. Nataka kuonyesha kwamba serikali za counties ziko mbaya kwa macho ya wananchi, magavana wote wako mbaya. Kwa hivyo wananchi wasiwe na imani na serikali za county, na tulikuwa tumejua hizi njama zote.
Kazi ya kiongozi wa ODM ni kukosoa serikali, na wakikosoa serikali haimaanishi ana nia mbaya. Na Jubilee ndio iko kwenye serikali, na kama kuna ufisadi eneo la CORD, wana vyombo vya kufanya uchunguzi.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuelekea huko Bomas ambapo mwanahabari wetu Haemba yuko tayari kutueleza kuhusiana na mkutano ama baraza la kitaifa la chama cha Ford Kenya, mkutano ambao umekuwa ukiendelea ambapo kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula amesema kwamba upinzani lazima uiondoe Jubilee mamlakani, akisema kwamba bado ako imara pamoja na vinara wengine wa CORD ambao ni Raila Odinga na vile vile Kalonzo Musyoka. Basi twende kwake Haemba aweze kutueleza zaidi kuhusiana na mkutano huo. Haemba, iwapo unanipata, je, ni yapi ambayo yamejiri kwenye mkutano huo?
Asante sana mwenzangu Mary Kilobi. Ni kwamba dakika chache zilizopita chama cha Ford Kenya rasmi sasa kimemuidhinisha kinara wake Moses Wetangula, seneta wa jimbo la Bungoma, aweze kuwa mgombeaji wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Ford Kenya, na vile vile kikaweza kumpa fursa ya kuweza kujadiliana na wenzake katika muungano wa upinzani ili waweze kubaliana au kupata mwafaka kujua ni nani haswa ambaye atakuwa mgombeaji wa muungano wa upinzani kumenyana na Rais Uhuru Kenyatta wa Jubilee. Lakini hapa niko na mwanachama wa kamati kuu ya kitaifa ya chama cha Ford Kenya, Jack Nelson Kwamboka. Pengine Jack, utueleze, ni mkutano ambao umesheheni siasa kali sana licha ya na masuala ya ndani kwa ndani ama ya kinyumbani ya Ford Kenya, vile vile imechangia masuala mengi sana, lakini kwanza utueleze umuhimu wa kuidhinishwa kwa kinara wa Ford Kenya haswa kama mgombeaji wa Ford Kenya, uzito wake ni nini haswa? Manake wengi sasa hawaangalii vyama, wanaangalia mrengo wa upinzani kwa jumla.
Asante sana ndugu yangu. Mimi siiti Kwamboka, mimi naitwa Wanami Wamboka Jack. Mimi ni mgombezi wa kiti cha ubunge cha Bumula na pia mwanachama wa kamati kuu ya chama chetu cha Ford Kenya. Kwanza leo hii tulikuwa tukutana kumpatia Mheshimiwa Wetangula ruhusa rasmi kama kamati kuu ya chama kwamba akaweze sasa kutoka nje aombe kura kama mgombea urais. Sisi tuko katika muungano wa CORD. Tuko na Mheshimiwa Wetangula, tuko na Mheshimiwa Kalonzo, tuko na Mheshimiwa Raila Odinga. Utakumbuka kwamba hapo awali Baraza Kuu la ODM lilifanya hivyo hivyo, Baraza Kuu la ODM la Wiper lilifanya hivyo hivyo. Sasa leo majukumu yote yalikuwa kwetu kuhakikisha kwamba tumempatia Mheshimiwa Wetangula fursa rasmi. Sasa yeye akitembea sasa anatembea kama kinara anayegombea urais kwa kiti cha Ford Kenya katika chama cha CORD. Tumempa pia ruhusa yeye kukaa sasa na wenzake, yeye Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Wetangula kama equals, kuona kwamba watapigania urais namna gani tukaweze kuwalima Jubilee katika kinyang'anyiro kinachokuja.
Na kuna wengi ambao wanasema kwamba kuna ile minong'ono kwamba muungano wa upinzani uweze kunenepa zaidi. Musalia Mudavadi amekiri kwamba anataka kuwe na umoja wa upinzani, akazungumzia vuguvugu kwa jina NASA, na wengi wanasema kwamba kuingia kwa Musalia Mudavadi katika hesabu za magharibi kutaweka presha kwa chama cha Ford Kenya ambako magharibi pengine ndio himaya yake ama sura yake. Je, mnaona uzito ama mnasikia uzito fulani kuongezeka kwa wanamlembe zaidi katika himaya yenu?
Sisi tunaongea kama Ford Kenya. Ford Kenya ni national party. Sisi Mheshimiwa Wetangula na sisi kama chama we've been on record kwamba tumemualika Mheshimiwa Musalia Mudavadi aingie katika siasa ya wale wanaotaka kutetea wananchi wa chini. Utakumbuka kwamba yeye baada ya uchaguzi wa 2013 yeye alienda wakafanya mkataba huko na wanajubilee, lakini tulikuwa tunamrai mara kwa mara, bwana rudi nyumbani.
Sasa mheshimiwa amerudi nyumbani, sisi kama wana Ford Kenya hatuna shaka. Tunachotaka ni kuchukua uongozi wa Kenya, na hakuna conflict yoyote kati ya Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Maneno ya NASA hiyo ni mambo ya Musalia. Sisi tuko CORD ambayo ni muungano wa vyama. Sasa kama mtu anataka kuja kwa nyumba, si utaingia? Huwezi unda nyumba yako kando useme umejenga kando uingie, hapana. Sisi tuko CORD na tunamkaribisha Mheshimiwa Musalia Mudavadi, hata akuwe kama Amani, akuwe kama NASA ama Anasa, yote hiyo ni sawa sawa. Akuje huko ndani tumenyane. Sisi tuko na vigogo sasa watatu, tunamuita yeye, tuko na mwenzetu tunafanya kazi kwa karibu, Mheshimiwa Gideon Moi, tuko na Isaac Ruto, na tuko, hii maneno ni kubwa bwana.
Na je, tukimalizia malizia, mwenzangu Mary Kilobi ananiuliza, je, kila chama kinamuidhinisha kinara wake?
Tsunami inakuja.
Hii ngoja ngoja, Wakenya wanasema tutangoja hadi lini? Mmeshindwa, mmeogopa kutambua atakayekuwa kinara wenu, manake ni watatu sasa na idadi zinaongezeka.
Boss, hiyo ni propaganda ya wanajubilee. Badala ya Jubilee kuambia watu watafanyia nini wa Kenya, akisimama wanasema hawa wachachagua kiongozi wao, hawa hawana kiongozi wao. Utakumbuka kwamba mwaka wa 2002 tulimchagua Mwai Kibaki Oktoba na uchaguzi ukawa Disemba. Tsunami ile inakuja sawasawa ile kama Katrina, ni tsunami inatakane na last at most miezi 2-3. At the right time Wakenya watakuwa na kiongozi ambaye atapeperusha bendera ya upinzani. Na sina shaka, unajua kila mwamba ngozi anavuta panda yake bana. Sisi tunataka hiyo kiti iendewe Wetangula, tung'ang'ane kwamba Waluhya wote pamoja, Wakenya wote pamoja, asubuhi na mapema Jubilee chini. Sisi tuko State House.
Naam, asante sana Jack Wanami. Sijui mbona nimekuita Kwamboka na wewe unajua sisi tunajuana kwa siku nyingi.
Mimi nashangaa sana, tumejuana siku mingi, na pia wewe na kuomba kura yako kule nyumbani Bumula bwana. 2017 nikuje nikuwe mbunge wako.
Naam, sasa ingawa mimi ni mwanachama kutoka Trans Nzoia Mkenya, mwanachama wa waandishi wa habari, sijui kama kura yangu itamfaidi, lakini yote tisa. Huyu amekuwa ni bwana Jack Nelson Wanami ambaye anakalia katika kamati kuu ya chama cha Ford Kenya akihusika na masala ya publicity, na amesema kwamba kama muungano wa upinzani wanachukua muda wao, anawaambia Wakenya watulize boli, katika muda utakaofaa upinzani utaweza kumwasilisha mgombeaji wake ambaye atakabiliana na Jubilee. Mary, kutoka hapa ukumbi wa Bomas, kidogo naona mawingu yametanda kweli kweli, wakati wote huenda mvua ikaanza kutiririka. Basi na kurejesha kwako moja kwa moja kwa taarifa zaidi. Kilobi.
Asante sana Duncan Khaemba kwa kuweza kutufahamisha kuhusiana na jinsi mkutano huo umeendelea. Na basi mtazamaji, vile vile Duncan Khaemba ataweza kutuandalia taarifa ya kina mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo wikendi. Tukiendelea na taarifa zetu, polisi huko Njoro katika kaunti ya Nakuru wamewakamata washukiwa 9 ambao wanadaiwa kutekeleza desturi ya ukeketaji katika tarafa ya Mauche. Mmoja wa washukiwa hao ni Ngariba na wengine 8 wamepitia tamaduni hizo na wanaunga mkono juhudi za kuiendeleza. Walikamatwa hapo jana usiku katika nyumba ambayo shughuli za ukeketaji zilifanyika na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Likia. Wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Nakuru Jumatatu wakikabiliwa na mashtaka ya kuendeleza ukeketaji ambao umeharamishwa na sheria za Kenya.
Inatusaidia kwa wazee wetu na kwa kuishi kwa kuchunga nini, kuchunga kwako.
Effects ya FGM wamejua, na ni jambo ambaye inaudhi, inadunisha.
Kuna kama hiyo. Unajua hii maneno hii si wazee nasema tufanye namna hii au kina mama na tuseme tufanye namna hii. Hii maneno hii labda ni ya watoto.